Chama chetu
Woka, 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 chama chetu.
Chama cha wamama
woka, woka, chama chetu.
Chama cha mabinti woka, woka, Chama cha uamsho
chama chetu. woka, woka, chama chetu.
Chama cha uchumi
woka, woka, chama chetu.
Chama cha maombi
woka, woka, chama chetu.
Chama cha mafanikio
woka, woka.
Jamani, kumbukeni tumepewa jukumu la kuajiri wasaidizi wa nani? Hello. Wasaidizi wa nani? Wa bishop. Watakaomsaidia kazi. Peke yake hawezi. Peke yake kanisa halitaweza. Peke yake kanisa haliwezi kusonga mbele. Hawa wote tunaowahitaji wamsaidie bishop. Lengo letu moja, waje kusaidiana na bishop kulea kondoo, kuchunga kondoo. Haleluya. Waje kusaidiana na bishop. Lengo letu ni hilo. Lakini pia lengo letu waje kusaidia kulijenga kanisa. Lakini pia lengo letu tusaidiane kuhakikisha kanisa linasonga mbele, linatatua changamoto za watu, linaimarisha mahusiano, na kila mtu anayekuja kanisani kweli anakuja kwenye nyumba ya Bwana. Haleluya. Hello. Tupo pamoja? Sasa wewe umepewa hilo jukumu. Na kwa bahati nzuri tumegundua mwanamke ametamkwa kwamba yeye ni msaidizi. Na kwa sababu katamkwa kuwa msaidizi, anawajibika kuyafanya haya yote kwenye nyumba yake. Msigune, ndio shughuli yenyewe tulionayo hapa. Hello? Je, wewe ni daktari? Jiulize, wewe ni daktari? Umesaidia mipango ya familia yako kusonga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Tuliopo hapa kila mtu ajiulize, hivi mimi nilipoenda kukutana na yule bwana tukaanza maisha, ni nini nilikifanya mpaka kukatokea 1 2 3? Yaani unaweza kusema sehemu ya kwa kweli pamoja yule bwana anajua kutafuta pesa mpambaji, lakini kwa kweli nidhamu ya fedha kwake ni zero. Unajua nini? Mimi niliona nikimwambia tujenge ni shida. Nilichokuwa nadai hela ya matumizi, lakini naipangilia kidogo, tunakula kidogo. Mwisho tukajikuta nimenunua kiwanja, nikaiweka hati mezani. Alipoona hati mezani akasema sasa tutaanza kujenga. Sasa hivi tunakaa kwetu. Nani aliyoanza hilo vuguvugu? Msaidizi alioanzisha hilo vuguvugu. Aise, tuna umaskini unaokisiri na hali inazidi kuwa mbaya kila siku. Ukipata laki unaona laki haitoshi. Ukipata 50 unaona 50 haitoshi. Ukipata 10,000 unaona 10,000 haifanyeje? Nini kitakachotokea? Msaidizi una jukumu kubwa la kubadilisha mafuta yale yaliyoko kwenye kikombe kimoja yawe kwenye vikombe vingi. Hilo ni jukumu la msaidizi.
Ndio maana tunasema sisi kama tumepewa kazi ya kuajiri wasaidizi, ni lazima tuajiri wasaidizi wenye sifa ambao mwisho wa siku tutasema kweli mwanzilishi wa kanisa hili pamoja amekufa, lakini kanisa limesimama, linaendelea, linasonga na tena limeimarika kuliko hata yeye alipokuwepo. Tunaongea hivi kwa sababu lengo letu ni moja. Wewe msaidizi unachukua jukumu gani katika familia yako? Amani haipo, sasa amani iwepo. Wewe msaidizi, hakuna mtu mwingine. Maisha ni magumu, hayajawahi kuwa rahisi na haitatokea kawa rahisi. Ni kanuni tu kubadilisha. Ni kanuni kubadilisha kwamba tulikuwa tunatumia 20,000 kwa siku, utake usitake sasa hivi lazima utumie 10,000, na wakati mwingine uporomoke zaidi utumie 5,000. Kila siku tumezoea kununua mkate. Kwa nini usinunue unga wa ngano kilo moja ukapika mkate kwako? Kwa nini? Kwa sababu ni lazima tubadilike. Kama kuna watu ambao wameshawahi kwenda Ulaya tena wakafikia kwa mtu, watajifunza tabia kwamba wanavyovinunua ni vichache zaidi kuliko wanavyoviandaa wao wenyewe. Sasa kwangu unachotaka kuona, msaidizi, majukumu yako unayashikilia ipasavyo. Lazima niwaambieni, msaidizi yoyote asipowajibika katika nyumba, umaskini utakasiri katika nyumba, migogoro itakisiri katika nyumba, mfarakano utakisiri katika nyumba, na kutengana pia mtatengana. Asubuhi mtaonekana kama mpo safi, lakini kumbe ndani ya nyumba vitanda vimeshatengana. Msaidizi asiposimama. Kwa nini? Siku hizi pesa ndio inaongea kuliko jambo lolote. Bila pesa hamna mahusiano. Bila pesa maongezi kati ya baba na mama hakuna, kwa sababu muda wote mbona ulikuwa unapata pesa nyingi, sasa hivi haupati. Inawezekana unahonga, inawezekana sijui nini, maneno kibao kiasi kwamba mpaka mtu anasema sasa ukienda nyuma, okay, sawa nilifanya hivyo, and then hello. Labda niwaambieni tabia ya wanaume, alishafanya, si unaendelea kumwambia kila siku, si unaendelea kumpigia kelele kila siku, unaendelea kuongea naye kila siku, unaendelea kuvuruga. Anasema sawa nilifanya, sasa okay, umemaliza kuongea, sikufanya, sasa naenda kufanya. Hello, si umemaliza kuongea, sasa naenda kufanya. Na akisema sasa anaenda kufanya, na kuhakikishia anafanya kweli. Wanaume mpo? Sijawaambieni mkafanye hivyo. Lakini nataka kusema inawezekana ukapitiwa, ukigundua ameshatoa msimamo, sasa naenda kufanya, mwambie sikiliza mshikaji wangu, rafiki yangu, unajua wewe ndio rafiki yangu hapa ndani, mimi nilikuwa nakutania tu, mzee utaniwi, hebu njoo tufanye mambo mengine, maisha fanyeje yaendelee. Unaona umepaniki, misuli imekutoka, au unataka ujionyeshe wewe ni mtoto wa kiume. Achana na hizo habari, njoo tu, mimi nilikuwa nakutania. Yaani liache lile jambo lifanyeje. Nyinyi wengine hapa mkisimama hapa kushuhudia, mtashuhudia kwamba alisema alifanya na kweli ameenda kuzaa mtoto mwingine nje na kazaa. Utamfanya nini? Na lazima tuseme, atakaye kwenda nje akikugundua wewe mama ni mkali na hatataka kujenga mahusiano, nikwambie atapunguza matumizi kwako kwa 70%, Amjengee yule kule kwa 70% ili siku akifa hataki kuona huo mgogoro. Hello. Msaidizi. Tunatamani kumuona msaidizi atakayefariji. Na kama tulivyoanza kudodosa jana kwamba wanaume, idadi ya wanaume wanaofariki ni kubwa zaidi kuliko idadi ya nani? Ya wanawake. Kwa nini? Jambo moja linaporudia linapigiwa kelele kwa mwanamume linatengeneza kidonda. Na ndio maana muda mwingine atakwambia kuna siku hebu niache. Na kuna level ikifika mtu kuanzia miaka 50, mwanamume kuanzia miaka 50 na kuendelea, ukisikia anakuambia hebu niache, hebu niache, hebu niache, ikizidi utamkuta kafa kwenye kiti. Kama kuna wanaume wapo, na hata nyinyi wa mama haitokeagi sana. Kwa wanaume ikikasirika kuna kitu kinachoma kwenye kifua chake, ni kama kasindano, yani akikwambia niache ni kama kitu kinakaba kwenye kona, kinachoma kabisa kwenye kifua. Sasa yeye ameshakwambia niache, ndio kama redio imefunguliwa, shughuli imeanza hapo. Hello jamani, tupo pamoja, tunaenda sambamba. Lengo letu katika semina hii ni kuhakikisha tunapunguza hivyo vifo vya watu wamekaa mezani, kwenye kiti, wamelala kitandani, au wamekufa kwa presha kupanda au kushuka, au kwa sababu ya sukari. Nafikiri mnafahamu wiki mbili zilizopita Dar es Salaam imeongozwa kwa kuwa na watu wenye matatizo ya afya ya akili. Afya ya akili sio kichaa. Tupo pamoja? Afya ya akili sio kichaa, lakini ni kichwa kama kimeshafanyaje, kina mambo mengi kiasi kwamba hata kuyatapika inakuwa ni nini? Unamkuta mtu tu anaongea mwenyewe, sasa inakuwaje hapo? Tayari hapo afya ya akili imeshafanyaje? Ugonjwa umeshaingia hapo. Si umeelewa? Ni ile iliyosema kwamba mama hapa amechokozwa kidogo, basi bakuli itapiga kelele. Tatizo la afya ya nini? Ya akili. Sasa tunataka kuona hilo kwamba inawezekana haya tukiyaongea tutapunguza nafasi ya kutokaa muda mwingi kujadili idadi kubwa ya watu ambao hatuendelei. Ni kwa sababu mimi ninapanga ya kwangu, mwenzangu anapanga ya kwake. Huyu ameamka asubuhi na la kwake, na mimi nimeamka asubuhi na nini? La kwangu. Hakuna mipango. Na matokeo yake mwisho wa siku ni hasara katika familia. Kwa sababu inawezekana njia ulioifanya wewe, mimi nikija nitasema sawa, umejenga ukuta, lakini hebu ona ukuta wenyewe ulivyopinda. Okay, sawa, endeleeni. Siku nimepata hela na uvunje ule nini? Ukuta. Nataka ukuta ufanyeje? Unyoke. Tumepata hasara. Lakini kumbe tungeshirikiana, matatizo kama yale yasingefanyaje? Yasingetokea. Lakini tunataka tunayaongea haya ili inawezekana msaidizi utambue majukumu yako mengine ambayo yule unayetegemea hawezi kuyafanya. Mtoto wa miaka 7 mama anamwambia futa viatu, wakati hakuwahi kumfundisha. Mtoto wa miaka 5 anamwambia fua mwenyewe, wakati hukuwahi kumfanyaje tena uniform za shule. Juzi.
Tumetoa mfano wa Lea. Kwa hiyo akina Lea mliopo msijisikie vibaya, na ndio neno letu tutakalolitumia mwanzo mwisho kama mfano. Tupo pamoja? Mtoto anayemwogesha ni Lea, anayemvalisha ni Lea, anayempeleka shule ni Lea, anayejua amelala wapi ni Lea. Kila kitu anachojua ni nani? Unajua kinachotokea? Tabia za Lea ndio zinakuwa tabia za mtoto. Lakini mama hajajenga common bond na mtoto wake.